Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. Mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. My number inaanza na 27 inaisha na 30. There is a scammer called Nelson Langat using my photos and fake pages on Facebook. Yes, I have a Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka, which is verified. So I'm just warning people that if you need my help, don't chat with someone on Facebook. I don't chat with people on Facebook. If you see somebody busy chatting you on Facebook, that is not me. That person is using my photos. Anaweka kama ndio kwa WhatsApp. Me, my WhatsApp doesn't have a photo. So guys, don't fall to that trap. So my good news here, mumeona kwanza nina smile, is that Evelyn is back home. Guys, it has not been an easy journey. The girl has gone through a lot. Anaitwa Evelyn Momanyi. Bosi wake alikuwa anampiga tu. Akimpata tu akiosha vyombo anaanza kumchapa. Akimpata tu akimop nyumba, kama kuna mop anachukua ile mop anaanza kumpiga. I think ni mwanamke alikuwa na kasoro kwa kichwa. Ni kama huyo mwanamke alikuwa na maasira na machungu, ni mtu she was a bitter woman. Alikuwa bitter boss. I shared the information last week. We tried the first round, it wasn't. Wakamfungia kwa nyumba, wakamnyima chakula for 3 days. Walienda wakamwacha kwa nyumba. Like they wanted her to run away, but hata watu walini advise wakaniambia like, mom, si umwambie ende polisi. Sometimes things have changed. Unaweza fika kwa polisi na utarudishwa kwa boss wako. This same boss mwenye anakutesa ndiye anafaa kukupea exit. I'm advising people using the case of Evelyn, kuwa Evelyn alikuwa pale kwa nyumba baada ya kukula for 3 good days. But nilimwambia usitoke. Nikatengeneza video nyingine the last 3 days. Nikasema Evelyn amefungiwa na hakuna chakula. Na wale watu walikuja jioni, boss wake akasema when I reached him out akasema atamrudisha Kenya, but hakusema atamrudisha lini. So nikamwambia wakaenda labor, akajieleza. By the way, ukiwa na shida na boss wako anakupeleka labor so that wajue kwa nini unataka kuenda nyumbani. Ukienda pale unajieleza the same way Evelyn went, akajieleza akasema mimi siyuko comfortable because napigwa siku zote na sijapata msaada kutoka kwa agent. Agent wake ni Manpower, United Manpower Service ya Anthony na Njeri, Mary Njeri. Wao ndio walimpeleka na they ignored this lady mpaka the last minute. I want to thank the Luck Mom family that you did well. Tuzidi kushirikiana so that we can save many lives as possible. Our aim is to make this world a better place for everyone. Hatutaki watu wateseke. Mtu ukilia ati kazi ni mingi, kazi nao lazima ufanye because Gulf is not for the weak. Lakini mtu asikuchape. Uko na kazi mingi unavumilia, alafu mtu anakupiga ovyo ovyo. This lady alikuwa anapitia and alianza kusuffer from 2 months. So ikafika 1 year 3 months, akasema enough is enough. This is what is happening, this is what has been happening, like mom nisaidie. And I went forward na nikaweza kujaribu penye naweza. Siwezi jipiga kifua nikasema ho, kama sio mimi Evelyn angeweza kurudi nyumbani. Hapana, mimi natumika kama vessel. I'm just a vessel. Mungu amenibariki kivyangu and I thank him for that. Anaweza amenipatia watu wanaitwa the Luck Mom family. Mimi mwenyewe mkiona nimeleta kitu kwa mtandao, mimi mwenyewe siwezani. Huwa hao watu ninaongea na wao wanani block, ndio nasema hapana, let me go one step ahead niweze kusaidia penye naweza. So I share with my fans. I have a great family that we have been with for the last 3 years to go the fourth year, doing the same. We have been doing this for the last 4 years tuseme, because this is the fourth year. 3 years nayo imeisha. Na nashukuru Mungu sana because we started this on March 2022. Already we are 2025 May. That means 3 years zimeisha. Now we are not giving up. Yes, if you are facing a challenge, first start with your agent. You have to start with your agent before you come to the Luck Mom. Because I work depending on the response of your agent. I work depending on the response of your boss. Na kama uko na shida na tajiri wako, ongea na tajiri wako kwanza. Mwambie I'm not, maybe I'm sick, I'm not ready to work. This is what is happening. I'm not comfortable with this life. You usikie response yake. Don't run to me. Ukisema, oh, like mom, mi sitaki kukaa hapa, nimechoka. Mimi nitakukataza nikwambie you didn't go for a tour, you went there for work. But lazima ukiwa na shida uambie wale watu wenye walikuwa responsible kukupeleka pale kabla hujakuja kwangu. Mimi nakwanga the last, the final person. So kuna watu wengine wao wanaogopa agents, unaogopa mabosses na kitu yenye ungesolve na boss wako. Nataka kuambia watu na ninawakumbusha kuwa kuna mtu anadanganya watu, anasema hii ni Lucky Mum. Anakuomba namba, anakutumia code kwa WhatsApp yako, anakunyang'anya WhatsApp. Anakuibia pesa kutoka kwa bank. Anaitwa Nelson Langat. Ako na Facebook page inaitwa Lucky Mum Debra Nyanchoka. Haiko verified, ameweka tiki ya green. I will be reminding you every day kuwa page yangu ya Facebook iko verified, iko na blue page. Na huwa nailipia kila mwezi so that I can protect my fans. Once you get conned with Langat, don't come to my inbox to cry because I will not be fair on your side. Juu nimechoka, I'm tired of telling people that somebody is using my photos. I don't chat. When you see mtu anakuchat Facebook, ana type, ana chat hata WhatsApp. Me, I don't chat on WhatsApp. WhatsApp natumia audios peke yake. So ukiona mtu anakuchati sana, that is not me. I don't respond with text messages on WhatsApp. We either call ama nakutumia audio. Wewe ukiandika, mimi nakutumia audio. Mimi sina time ya kutype because I'm dealing with the many people. So I want you guys to help me welcome Evelyn back home. Evelyn, nakwambia Mungu anakupenda. It was hard. This one was so hard. But I told you tusimame kwa pamoja. Once umeamua kutafuta msaada, usijaribu kufanya kazi. That is what makes our ladies fail. Evelyn nilimwambia umeanza kutafutiwa msaada, sasa usifanye kazi. Because utafanya kazi kwa mtu mwenye anakupiga. Hapana, tukataa hiyo. Hakuna maid anafaa kupigwa. Umeenda kufanya kazi. So Evelyn alikuwa anapigwa na nilimwambia wachana na kazi. Ikiwa imefika this uncle, wachana na kazi. And she listened, even though hizo siku zenye alinyimwa chakula 3 days zilikuwa refu, but it was worth it. Finally, she is now back home. And I thank God that he has just intervened and Evelyn is back home. So guys, I just want to thank you so much. Help me welcome Evelyn back home. And if you are facing a challenge, don't keep quiet. Don't die before trying. Try to reach out for help. If possible, you can be able to get help. So guys, thank you so much. Tukaribishe Evelyn nyumbani na Mungu awabariki, tuzidi kukua na hiyo roho. Asante.